MB Tiba Ministry, maisha na afya.
Yako ni chaneli ya MB Tiba Ministry. Leo nimekuletea somo linalozungumzia kuwepo kwa sumu nyingi mwilini namba 2. Ipo namba 1 ambayo nimeshaifundisha tayari, hii ni namba 2. Kwa unaweza ukatafuta ile video ya kwanza namba 1, lakini hii ukaangalia na namba 2, ukawa unaangalia katika hali hii na katika hali hii nifanye kitu gani. Kwamba mwili wenye sumu tayari kwenye video namba 1 nimeshaelekeza kwamba ni mwili ambao unakuwa katika hali ya uchovu. Zipo dalili nyingi sana: kuongezeka mwili uzito, kuwa katika uchovu katika hali ambayo isiyoeleweka, lakini pia kuwa na viashiria vingi vya ile ngozi kukosa nuru, haina nuru nzuri. Lakini majaribio yaliyofanywa katika chuo kikuu cha Waibrania ambacho kiko Yerusalemu ama Israeli, walifanya majaribio ya kuwafanya watu watumie ile juisi ya balungi. Walipokuwa wanatumia juisi ya balungi, ilionekana kwamba juisi ya balungi ina uwezo wa kuamrisha vile vimeng'enyo vya ini ili viweze kubatilisha zaidi sumu iliyopo mwilini. Kwa wakaja kwa conclusion kwamba kumbe mtu anaweza akasafisha mwili wake kwa kutumia kinywaji cha balungi peke yake. Kwa ikawa inapendekezwa kwa mazingira kama hayo kutokana na majaribio hayo. Sasa lakini pia kuna onyo, kwa sababu hii balungi huwa inachakatwa katika enzyme ambayo au aina ya enzyme inayochakatwa inaitwa cytochrome P450, ambapo sehemu hii huwa kunachakatwa dawa nyingi sana. Katika metabolism ya dawa nyingi sana huwa inafanyika hapo. Sasa manake kitendo hiki kinaonyesha kwamba hii balungi huwa inakuwa na interaction ama ina mwingiliano na dawa zingine za kawaida. Zipo dawa baadhi ambazo nimezielekeza kabla tujaenda kuitengeneza. Dawa ya kwanza, vidonge vya uzazi wa mpango huwa vinakuwa na interaction na hii juice. Make sure unapotumia hii juice, maana yake uache siku 3 before ya kuitumia. Na acha kuzitumia, inapita siku 3, maana yake around masaa 72. Lakini kingine ni kwamba dawa za Alzheimer, anti-Alzheimer. Hizi dawa pia huwa zinafanya interaction na juisi ya balungi. Lakini dawa nyingine ni dawa za kifafa kama dawa za kifafa zipo nyingi. Mtu anapotumia dawa za kifafa manake kama carbamazepine usitakiwe kabisa kutumia hii. Wengine wanaitwa epilepsy. Usitumie juisi ya balungi kwa sababu inakuwa na interaction. Interaction hata ile kwamba inaweza kuongeza kiwango cha dawa kwenye damu ama ikapunguza kabisa kwenye level ambayo si kawaida. Lakini kingine ni kwamba dawa za kushusha kinga mwilini huwa zina interact pia na hii juisi ya balungi. Lakini dawa za kupunguza mafuta mwilini, zipo dawa za kupunguza mafuta mwilini, watu wana mafuta wanazitumia. Sasa unapozitumia hizi, maana yake hakikisha juisi ya balungi hauitumii, sababu ina interaction. Sehemu ambayo inafanyiwa metabolism hii juisi na zile dawa ambazo inafanyiwa metabolism, maana yake zina interact, zinaingiliana. Lakini dawa za chemotherapy kwa ajili ya saratani huwa pia zinatengeneza mwingiliano na hii juice. Sasa mapendekezo ni kwamba inabidi muone daktari kabla ya kuanza kuitumia, lakini kitu kingine unaacha kuitumia kwa mama kuzitumia hizi dawa before siku 3 kama nilivyosema mwanzo. Sasa how to prepare it? Ukiwa na tunda lako la balungi unakamua kwa blender. Just unakamua tu hivyo, ukishakamua tu basi umemaliza. Lakini zingatia hivi vitu nilivyokuelekeza. Lakini sifa ya hii juice ni kwamba huwa inasafisha damu kama ilivyo kichwa cha habari hapo, lakini pia huwa inapunguza uzito, inasaidia kupunguza uzito kwa sababu inasaidia kule kuyeyusha mafuta. Lakini pia huwa ni kinga za saratani, huwa inasaidia kabisa kuepuka swala zima la saratani. Lakini pia huwa inadhibiti au inabatilisha sumu. Sumu za mwilini zinabatilishwa na zinakuwa zinaondolewa. Kwa hiyo inasaidia mwili kusafisha pia, lakini inasaidia kupunguza kasi au kazi ya ini na figo, inazipunguzia mzigo.
Kwa hiyo ukiwa mtumiaji wa hii, maana yake inakusaidia kusafisha mwili, lakini hakikisha zingatia hivi vitu nilivyokuelezea. Sawa? Kwamba kabla hujaanza kutumia, make sure unazingatia hivi vitu. Hii ni channel ya MB Tiba Ministry. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama, basi subscribe na ucomment ulichojifunza, na mimi niendelee kufuatilia kujifunza kutoka kwako. MB Tiba Ministry, maisha na afya.
MB Tiba Ministry, maisha na afya.